Kile kitu ambacho wako nacho katika bid'a. Ni wangapi katika shuyukh wa duat, ni wangapi katika masheikh na maduat wa da'watu salafia waliofanya miamala ya kidini na watu wa bid'a, wakafanya nao da'wa, wakakaa katika misikiti hiyo. Leo tunawaona wao ni wenye kutetea bid'a, bali wametoka katika safu ya da'watu salafia. Wametoka kwa nini? Ni kwa sababu ya kujiaminisha na wao basi na kufahamu ya kuwa sera na sifa waliokuwa nao wazushi ni wanaficha yale madhara waliokuwa nayo mwanzo, wanajitengeneza kwa sifa ya kuwa wao ni watu wa sunna. Na ndio maana basi atakapokuwa mtu ametoka katika bid'a au hizbia akaingia katika da'watu salafia, yuapewa muda kitambo kirefu, anapewa kitambo kirefu mpaka watu wameona sasa, huyu sasa kawa salafi kweli. Hatumwamini tu mtu alikuwa ni hizbia jitu zushi akaingia katika da'watu salafia, anaambiwa panda katika mimba, somesha vitabu, fanya hivi. Hatumwamini mpaka tumpe muda mrefu, kitambo kirefu. Anaambiwa sasa huyu amekuwa salafi kweli. Hii ndiyo da'watu salafia ilivyo. Sasa ikiwa watu hawawezi kutahadhari na watu wa bid'a na wanawatetea watu wa bid'a, ukiangalia hizi nukuu za maulama ambao ni wanafunzi wa maswahaba, ukiangalia mfano Al-Fudail bin Iyad rahmatullahi alayhi anasema, man jalasa ma'a sahibi bid'atin, yoyote anayekaa na mtu wa bid'a, fahdharhu, mtahadhari mtu huyo, jichunge naye, mwache. Fahdharhu, tahadhari naye anayekaa na mtu wa bid'a. Sikwambii yule mwenye hiyo bid'a, yule anayekaa na huyu mzushi, tahadhari na kufanya naye miamala. Wewe mzushi ndo watu wako, tahadhari na hao wazushi. Waman jalasa ma'a sahibi albid'a, lakini yule anayekaa na mzushi, mtu wa bid'a, sasa lam yu'ta alhikmata, hatopewa hikma alilmu. Ukikaa na mzushi, mtu wa bid'a, hupati ilmu isipokuwa majungu, na hupati ilmu isipokuwa bid'a. Utakuwa watetea vitu pasi na dalili, wasimama katika msimamo huo tu kwa ajili ni shekhe wako wampenda, hutaki dalili. Ukisimamishiwa hoja za kielimu hutaki kusimama katika usawa, kwa sababu umeathirika na kukaa na watu wazushi, athari yake ni mbaya. Kwa hiyo huwezi kupata ilmu kwa wazushi. Bal anasema al-Imam Al-Fudail bin Iyad, wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin, na ninapenda kuwe baina yangu mimi na baina ya mzushi hisnun min hadidin, ngome ya chuma. Baina yangu mimi na mzushi papatikane ngome ya chuma. Hawa ni tabi, hawa ni wanafunzi wa tabi, ulama sunna. Wao wanaona kukaa na mzushi, baina yake na mzushi papatikane ngome ya chuma, kujikinga na kujitahadhari na huyu mzushi. Bali anasema akulu ma'al yahudi wan nasrani, kula mimi na myahudi au nasara, ahabbu ilayya, ni kwenye kupendeza zaidi kwangu mimi, min akula inda sahibi bid'atin, kuliko kula mbele za mtu wa bid'a. Kula na mzushi hata chakula chake yeye anaona kutahadhari na kukaa mbali na kujichunga na wazushi, hata kufanya muamala wa chakula kula naye mtu mzushi anaogopa. Kwa ajili gani? Anaogopea nini? Anaogopa ni kwa ajili ya kuhifadhi dini yake, ni kwa sababu ili apate kuihifadhi dini yake anaichunga, anachunga muamala kama huu ni kwa ajili ya kuhifadhi dini yake. Vipi wewe umefungua milango ya wazushi, mambo yako ni wazushi, na wajiona kwamba wewe waweza kupambanua sana baina alhaqi walbatil. Wakati huo ulama wasahaba Wao walikuwa wakijikinga kukaa na wazushi kwa kuogopea yale ambayo watayapata kwa wazushi. Wallahu a'lam.